Guys, welcome to my YouTube channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuangalia YouTube channel hii, please don't forget to subscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia usisahau kubonyeza hicho kikengele hapa ambacho kitakufanya uwe unapewa taarifa ya kila video ambayo nitakuwa naiweka hapa. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeendelea kuwa na mimi hapa, mmeendelea kufuatilisha vyote ambavyo navileta hapa, yani kufuatisha, sorry. Nimekuwa nikiweka hapa video za aina mbalimbali ambazo zinafundisha na zina fursa mbalimbali. Naomba kama ulikuwa hujaangalia video zangu za nyuma, fuatilia kuangalia video zote ambayo kila video imekuwa ina pointi na faida mbalimbali ambazo utazipata kwenye zile video. Please make sure unafuatilia video za nyuma niliongea nini ili uwe unapata taarifa kuwa kila kinachoendelea hapa ni kitu gani. Asanteni sana, nawapenda na wajali na wathamini. So today ngoja tuende tuongelee kwenye jinsi ya upataji wa kazi, tunapata vipi na nini tunachohitajika cha muhimu sana ili iwe rahisi kwako wewe kupata kazi. Nimekuwa nikipata comment nyingi za kuwa dada naomba nisaidie kazi, dada naomba nisaidie nipate kazi, dada naomba unisaidie, dada naomba unisaidie. Lakini most of them, wengi wenu naona sidhani kama tayari mmeshakuwa mmejiandaa ili kuwa na pasipoti na kila kitu. Kinachohitajika muhimu sana kwako wewe ili uwe rahisi kupata kazi ni lazima uwe na pasipoti. Kuna video ambayo nishaiongea nyuma, ukiangalia kwenye video zangu utaona inaelezea kuwa nini cha muhimu kinatakiwa mtu awe nacho ili aweze kupata kazi. Please wote marafiki zangu hapa, please wote lazima ufahamu unahitaji kazi. Cha kwanza ufahamu pasipoti utapata vipi. Madhara unahitaji kazi nje ya nchi, na maana unahitaji pasipoti. Hicho ndio kitu cha muhimu sana sana sana. Kwa hiyo naombeni watu wote ambao mnakuwa mnaulizia kuhusu kazi, cha kwanza fuatilieni kuhusu pasipoti. Vipi utaipata pasipoti? Na kama ulishawahi kufuatilia pasipoti ukashindwa kupata, au ulishawahi kujaribu ukashindwa na nini, anzia hapo kuniuliza kuwa dada, nafanya vipi ili kupata pasipoti, nitumie vipi, nifuatishe kitu gani, au nahitajika kuwa na nini ili niweze kupata pasipoti. Hiyo itakurahisishia pale mimi nitakavyosema yes, sasa fulani kuna opportunity ambayo imetokea kwako, kwa hiyo nataka nikuunganishe uende kwenye kazi. Itakupa urahisi kwa sababu utakuwa tayari una passport, una kila kitu chako ambacho ni cha muhimu, ni passport muhimu ambayo ni namba moja kabisa. Please guys, siwezi kusema tu ile direct nilete labda kuwa fanya hivyo wakati najua huna passport utapoteza muda. Kuna watu wengine wanakuwa na passport tayari na namweka yani nampa direction kwenye kazi kwa sababu tayari ana passport. Kwa hiyo kwa yoyote ambao unakuwa unahitaji kazi, una ndugu yako anahitaji kazi lakini hana passport, please, upo kwenye kazi wewe unaweza kumsupport apate passport, msupport apate passport. Upo kwenye kazi labda unataka apate passport yule ndugu yako, pengine yeye ndo atangulie kwanza na wewe umeipata hii taarifa, please weka comment yako hapo kuuliza kuwa nafanyaje ili niweze kupata passport, natumia njia gani au niwe na nini na nini. Hii itanirahisishia sana kukusaidia. Cha kwanza upate passport, alafu vingine viendelee. Kuna opportunity nzuri sana kwa watoto wa kike ni namba moja. I wish kama zingekuwa zimeendelea, yani zimekuwa nyingi zaidi kwa wanaume kwa speed, kwa sababu najua wanaume wako faster sana kutafuta passport na kuwa haraka. Wanawake kidogo mko slow, lakini mna opportunity nzuri sana. Na kushauri wewe baba, wewe kaka, kama uko na mkeo, pengine labda wewe mwanaume ndio unataka upate kwanza nafasi ya kuondoka, na kushauri kaa na mkeo, zungumza naye. Yupi aanze kuondoka? Pengine aanze mkeo, muandalie pasipoti mmojawapo. Pengine labda uanze wewe mwanaume, mnakubaliana kuwa mimi nianze kufuatilia kwanza pasipoti, baada ya hapo vingine vitafuata. It is very very important kuwa na pasipoti. Please usidanganywe na watu wa mitandaoni ambao wanasema lete pesa nitakufanyia pasipoti, lete pesa nitakufanyia hichi. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa kwa sababu ya mambo kama hayo. Ogopa sana yale mambo ya mitandaoni ambayo mtu anatuma namba. Wengi mmekuwa mkiuliza hapa, mnasema weka namba nikutafute kwa WhatsApp, weka namba nikutafute kwa WhatsApp. Naweza nikaweka namba yangu hapo, lakini akaichukua mtu mwingine akaitumia kuwatapeli watu wengine. Ndio maana imekuwa ni changamoto kuweka namba, lakini msijali, nitawaletea information nzuri sana ya kuniface mimi mwenyewe direct kabisa, ambaye utaweza kuelewa kuwa huyu anayeongea kwenye video na huyu ambaye nazungumza naye hapa ni yule yule, so mtu mwingine. Sitaki utapeliwe, nataka upate kitu kilichokuwa sahihi. Yule yoyote ambaye anabahatika kupata kazi apate kazi. Thank you so much.
Thank you so much kwa kuendelea kunisikiliza. Najua tuko pamoja na mmeelewa kitu ambacho nimekiongelea hapa leo kuwa ni muhimu sana. Unatakiwa uwe na pasipoti na ni hatari sana kwa mimi kuweka namba hapo kukupa direction, sababu najua anaweza akachukua mtu mwingine ambaye atatumia nafasi kuwatapeli watu wengine. Na mimi kwa sababu naelewa hiyo kuwa mitandaoni kuna mambo mengi, na ndio maana imekuwa ni changamoto, siwezi kuweka namba, lakini naandaa mazingira mazuri kabisa ya mimi kuweza kuniface ili usipate na yale mambo ya kutapeliana kama watu wengine wanavyotapeliwa. Siwezi kuwaahidi kuwa watu wote mnaweza mkapata fursa. Pia na nyinyi mnatakiwa muombe Mungu. Kuna atakayepata, kuna atakayekosa. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumwomba Mungu, mtu yote pale aendelee kumwomba Mungu kwa Mungu, kama hii safari kwangu mimi ni sahihi natakiwa niende, basi nipe hii nafasi. Na kama sio sahihi, basi mpe mtu mwingine. Akipata mtu mwingine najua nitakuwa nimepata mimi. Nawapenda sana na wajali. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare kwa mtu mwingine ili pia aweze kujifunza vinavyoweka hapa. Please, kwa wale wote ambao tayari mmeshapata kazi, mpo makazini, na waombeni, acheni mambo ya kusema nasikiliza kwenye mtandao, nasikiliza huyu kasema hivi, nasikiliza sijui serikali imetangaza vile, sijui na nini. Kuna watu wanatengeneza video na kuzileta kuwa serikali imesema hivi, imesema hivi. Kwanza utafakari wapi umetoka, umepata vipi kazi, umehangaika vipi, alafu usikilize maneno ya watu. Tafadhali, napoteza muda mwingi nakaa hapa kuwaelimisha, napoteza muda mwingi kumtengenezea mtu fursa na kufika kazini. Yaani anakuwa mtu anapata nafasi ya kwenda kazini pasipokuwa na gharama. Unajua wengi wao wamekuwa wanasafiri kwa gharama kubwa sana, yani wanalipa mapesa mengi, alafu mwisho wa siku unakuta hasafiri, au pengine anafika huko kazini anakuta mambo yako tofauti. Lakini kwa upande wangu nimekuwa ni mtu mwaminifu ambaye namsaidia mtu kwa kama kumsaidia mtu, yani kuwa natafuta thawabu kwa Mungu kwa namsaidia mtu. Yaani vile umefanikiwa kupata fursa fulani, basi unashare na mtu mwingine. Please, kwa wale wote ambao wananifahamu, nadhani wanafahamu kuwa ni mtu wa aina gani na nimeshawafanyia fursa hii watu wangapi. Mkawe waaminifu kwenye kazi zenu. Ukipata nafasi ya kwenye kazi, uwe mwaminifu kama mimi nilivyokuwa mwaminifu kwako. Please, ukawe mtu ambaye kweli ni mhitaji, unaenda kufanya kazi. Usibebe na mambo mengine ya watu wengine wanasema hivi. Unajua siku hizi kuna mitandao, mambo mengi yanaongelewa, unaingia mitandaoni, unasikiliza hichi, alafu unasahau kule ulikotoka. Please, naomba ufuate akili yako na ufuatishe kile ambacho kilikupeleka kwenye sehemu yako ya kazi. Achana na mambo ya mitandao usije ukapotea. Samahani, kwa leo mnaona sehemu ambapo location nilokaa leo kuna kama box linaonekana nyuma hilo hapo. Ni box ambalo ni cargo inasafiri. Kwa wale wote ambao wanakuwa wana mizigo hawajui watasafirisha kwa njia gani, weka komenti yako hapo pia unaambie kuwa dada, niko sehemu fulani, au usitaje sehemu ulipo, labda pengine hutaki watu wengine wajue. Niambie tu dada, nina mzigo, sijui nifanye njia gani ili mzigo wangu ufike. Kwa hiyo nitakuelekeza ni cargo gani itaweza kukufikia pale ulipo ili usafirishe mzigo wako kupeleka Tanzania au popote pale ulipo kusafirisha. Ni cargo nzuri sana, watu hawana gharama kubwa sana na wanafikisha kwa uaminifu kabisa. Kwa hiyo kama una maswali yoyote kuhusu cargo, weka komenti yako hapo chini, unaambie kuwa nina cargo, sijui nisafirishe kwa njia gani, au nilikuwa na taka kusafirisha kitu fulani lakini sikuwahi kujua kuwa cargo gani nitatumia. Basi usijali, nipo, nitakusaidia, nitakuelekeza. Yaani utafahamiana nao vizuri kwa bei rahisi kabisa wanafanya. Sio mimi labda nasema unanilipa mimi ndo nikuoneshe au watu wa cargo, hapana. For free na kuelekeza. Hao watu ni waaminifu, wanakuja pale ulipo, wanachukua mzigo kwa uaminifu kabisa, wanasafirisha pasipokuwa na gharama zote ambazo utaweza kunilipa mimi au sijui kuwa sijui kitu gani. Hapana, it is for free. Ni wewe na yule na wale watu wa cargo, na mtapatana bei zenu kutokana na ule mzigo ambao umewapa, na mzigo wako utafika salama. Asanteni sana, nawapenda na wajali. Endelea kufuatisha YouTube channel hii, hautojuta. Nimejitolea kuwapa watu opportunity nzuri. Ni mara nyingi nimekuwa nikiwatafutia watu kazi, lakini watu pasipo kuweka wazi kama hivi. Lakini sasa nimeweka wazi kuwa najitolea kuwasaidia watu, lakini si watu wote nitaweza kuwafikia. Watakaobahatika basi washukuru Mungu, watakaokosa pia mtanisamee. Nawapenda sana na wajali. Naomba mfuatishe video zangu zote ambazo nakuwa nayaongea hapa na kuyafanyia kazi. Thank you so much for clicking. Thank you so much for joining on this YouTube channel. Nawapenda sana na wajali. Bye bye.